Yaani huwezi amini nina hasira iko hapa. Huyo mbwa kanifanya mimi nimemwambia Raymond aondoke nitabolti.
Mimi namsubiria hapa hapa Malaika. Chichi, mimi siondoki hapa, namsubiria Malaika. Nataka nije nizungumze na wewe mwanaume wake.
Haya mambo hukupaswa kuyafanya wewe Chichi. Waga ananifanyaga Malaika.
Mi daktari? Ukiniona naonekana kama daktari.
Jamani, tumeshafanya vikao vingi sana hapa ofisini. Na kila siku jamani, wimbo umekuwa ule ule, wimbo umekuwa ule ule. Na hii gereji sio ya kwangu mimi peke yangu, ni ya kwetu sisi sote.
Bosi, haki ya Mungu mimi nakuapia. Sijawahi kuiba na wala siwezi kuiba spana mimi.
Ila mwanangu wewe. Nyie.
Wewe mwanangu, wewe unafanya mwanangu wewe.
Kevi. Mnaniharibia utaratibu wa kazi mnajua.
Mimi nilimshauri, nilimwambia.
Sio unajichekesha chekesha. Fanya maamuzi.
Naitwa Loveness.
Naitwa Kelvin. Kama ulivyosikia kutoka kwa Cherry.
Hapa mgeni wewe tu shoga yangu.
Loveness. Namaanisha acha tu. Acha ni ubinadamu, yani ni msaada kama anavyoweza kumsaidia mtu mwingine, haina haja ya kunilipa. By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Cherry, bye.
No, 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 no. Kazi yangu haielezeki, hata nikipambana bado hazikabibeki, na sikusoma mimi, sina vyeti, haya ninayoyapitia hayaelezeki. Oh, hivi na maana starehe aliumbiwa nani? Wenzangu wana enjoy tu, wangu mwaka shetani. Hivi na maana mimi ndo sionekani. Nani wa kuniwashia taa?
Oh, unaendeshaje baiskeli babu?
Ndio. Bwana.
Acha masiara, unajifanya jambazi.
Vipi lakini ndugu yangu, mbona tabasamu lako na uso wako haviwiani? Kwema?
Sio kwema kaka.
Kwa nini sio kwema?
Nimefukuzwa kazi. Kumbe lile boksi la spana yule Kasimu aliliiba garage. Kabananishwa huko kasema lipo kwangu. Kwa hapo unavyoniona mimi natumikia hukumu ya kukosa kazi kwa kosa ambalo sijalifanya na silijui.
Bwana Kevin, unaongea kweli? Haiwezekani hiyo.
Ndio inawezekana. Yaani hapa nachowaza, nitayawezaje haya maisha? Maisha tunayoyaishi ni magumu na mtu hapo una kazi. Vipi ukiwa kazi hauna? Yaani kazi ninayo, mambo magumu. Nikiwa kazi sina nitaishije mimi?
Bwana, mimi nikupe pole sana Kevin. Lakini nachoweza kusema kila binadamu anakutana na changamoto. Yaani kwetu changamoto ni sehemu ya maisha. Sasa usijione kama labda wewe una nuksi au labda una mikosi au kama umekanyaga mdudu hivi.
Huu mwaka kwangu ni mwaka wa shetani kaka. Mwaka mgumu, mwaka ambao napoteza kila kitu cha muhimu kwangu. Chichi, hem nishauri ndugu yangu. Nifanye nini maana kichwa changu kimeshaskata. Nitawezaje kumlea yule mzee bila kazi mimi? Nitawezaje?
Mimi nina wazo. Pale ofisini kwangu tu. Kuna vijana wengi wanakuja kukodisha basikeli. Sasa nina wazo. Wazo langu wewe ufungue pale kibanda cha juice. Au sehemu tu ya kuuzia juice pale. Utapiga hela. Halafu haina utofauti. Hii itakuwa ni kama garage tu. Kule ulikuwa unashika spana, bisibisi. Huku kidogo utakuwa unashika matunda. Mara machungwa, passion, parachichi, embe kidogo.
Unajua Chichi, naiona kama ina kitu hiyo.
Sio ina kitu, kitu kipo.
Mambo ya ujasiriamali.
Hapa moja siri kabisa tunatengeneza pale kidude pale tunaandika Kelvin Juice, kibango cha Kelvin Juice.
Mfanya biashara. Sasa wewe unaikosea. Mimi nitatengeneza kibango changu mwenyewe ambako najua hichi wateja lazima wamwagike. Mambo ya ubunifu.
Mambo ya ubunifu hayo. Hilo ni jambo zuri, ni jambo zuri. Alafu bwana
Hiyo nzuri, mimi nimeipenda hiyo.
mzee alimuulizia Malaika.
Anasemaje?
Alimuulizia, alikuwa amemmisi tu kwa sababu anasema muda mrefu hajamuona. Lakini pia akakushauri umuoe. Wewe Kevin. Bwana wewe. Ingia hiyo. Wewe Kevin.
Mapambano yako yananikumbusha ujana wangu. Nilikuwa ni mtu mwenye kupambania ndoto zangu sana. Ni kama vile nilikuwa na ukataa ujana. Mara zote ulikuwa ukinionyesha upendo, hasa kunijali Kelvin. Na kuna muda unatumia pesa zako zote ili tu kulea upumbavu wangu. Leo nikaona mimi kama baba, kama mzazi, nasema hapana, lazima nifanye kitu.
Leo sijui umekunywa pombe gani mzee wangu. Maana unaongea vizuri sana yani. Aya, niambie ni kitu gani hicho ambacho umepanga kunifanyia?
Kwanza utayari wako. Upo tayari?
Ndio.
Nimekuletea akaunti ya benki hiyo isiyohitaji kadi ya kuchanja, kujaza fomu wala NIDA ili kuimiliki. Kwako kuweka akiba ni muhimu sana Kelvin. Unajua kuna muda inatakiwa ugawe kipato chako. Kidogo kiweke kwa ajili ya familia, kile kingine hifadhi kwa ajili ya maendeleo yako binafsi mwanangu. Benki hiyo.
Asante baba.
Nawe asante kwa kushukuru, ila ulifanyie kazi.
Baba. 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 Alice. Baba huyu.
Maisha mapito na vingi utavijua. Oh, oh, eh, eh. No, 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 no. Kazi yangu haielezeki, hata nikipambana bado sikabibeki. Na siku
Endesha hii ndege.
Kelvin, vipi kwema?
Kwema. Ni hali ya kawaida tu, si unajua kama mtu kuzidisha starehe.
Endesha ndege.
Ehe. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo, usichoke, sawa baba eh?
Malaika, Hebu acha basi, ndo kauli gani sasa hivi?
Nini?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Na huu? Ha?
Malaika, kwani una shida gani?
Akwende bwana wewe. Mimi ananichefua kama nini?
Ah, kwa hiyo Kevin, umetoa kwenye starehe zangu unaleta hapa kuchomwa na jua barabarani, ndio? Kevin, oh, umerogwa eh? Nakuuliza haya, umerogwa? Unipeleke nyumbani bwana.
Maya, kweli eh?
Ona chuma hicho ndo baba mkwe huyo. Mimi nachoka mama yenu. Mimi nachoka. Nini? Nini? Nipishe mimi. Nitagairi. Sasa.
Oh. Usizani kama nakuchukia, ila futa no kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, nishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo. Kinachoniumiza tumeyapanga mengi mengi tu. Kinachoniliza tumeyapanga mengi tu, mengi tu. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Oh.
Yaani hakuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Malaika, naomba tuachane na hizo mada.
Tunaachaje? Tunaachana nayo vipi? Yaani hakuna kitu unaniboa kama hicho. Hivi ina maana haujui madhara atakayonipata? Kwa hiyo nataka mimi niachane na Raymond kwa sababu ya Kevin, si ndio? Wewe utakuwa umerukwa na akili wewe.
Sasa nani amesema hivyo? Mimi wala sina maana hiyo.
Hey.
Lakini Malaika, kuna muda itabidi ubehave basi. Sasa kama kulikuwa na haja gani ya kumpayukia vile mkaka wa watu kwenye situation kama ile?
Ila yeye kuja akaganda pale akimsubiria bwana wangu kama sanamu la Michelin. Ndio yupo sahihi, si ndio?
Yaani mimi nachoka hizo kelele zako Malaika. Unaweza ukaenda kumfuata nyumbani kwao kamuue. Si unapajua au nikusindikize mimi?
Ndio kaage ufunge hilo bakuli lako nikiwa nafanya kazi yangu.
Haya. Hebu njoo tule chips zitapoa.
Kula unenepe.
Wewe. Nitamaliza uzikuti hizi. Umesuse? Haya.
Wanangu wote njooni, kaeni chini niwaambie, maisha ya sasa ni magumu tofauti. Nawaambia kunyweni. Kunywa ngumu hiyo. Ona mimi ndo nalipa, wewe unaogopa. Wewe unaniwazia nini? Unataka kunitoa nje ya nyumba? Nakuuliza, unataka, unawaza nini? Unataka kunifanyia mnada mimi? Unawaza nini? Unataka kuniua? Mbwa wewe!
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo. Ifike wakati unifikirie na mimi basi. Nifikirie na mimi baba. Fikiria una mtoto mkubwa.
Kama umeshindwa kufanya kwa ajili yako, fanya kwa ajili yangu basi. Fanya kwa ajili yangu baba. Mitaa yote yote, mitaa yote ukizunguka yote, umenivua nguo, natembea kama niko uchi, siheshimiki tena, nadharaulika kila sehemu kwa sababu yako. Alafu wewe unajifanya uoni, unajifanya uoni baba. Hivi ni mara ngapi umeletwa hapa nyumbani ukiwa umejisaidia haja ndogo na umejichafua na mambo mengi ya aibu, lakini hayo yote wewe wazi baba. Tumeshaongea mara nyingi sana, friendly kabisa, yani kirafiki tumezungumza na umeniahidi vitu vingi sana, lakini hakuna hata moja, hakuna kilichosaidia. Kwa nini? Nimechoka baba, nimechoka. Leo asubuhi nimefukuzwa kazi. Kile kibarua ambacho kinafanya maisha ya hapa yaende hakipo tena, hakipo. Cha ajabu, narudi hapa nyumbani nakuta umevunja kibubu changu, kibubu ambacho natunza mimi akiba zangu. Umechukua pesa zote, umeenda kulewea. Baba, unataka tuisheje mzee? Unataka nifanye nini kwako? Nifanye nini baba? Yote nao yafanye, yote nao jitolea, wewe uoni? Wewe uoni baba, uoni? Wewe mzee, sijui unataka tuishije mzee? Wewe una
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani. Na kwenye hili sio wenye pesa tu ndio waliofanikiwa kulifikia, bali hata watu wenye moyo safi na wanaompendeza Mungu.
Wewe una kila kitu nao. Ni kitu gani sasa kinachokunyima furaha?
Okay babe, na program leo. Yaani sitaki kabisa hata story. Naomba uniache. Unamzungumzia Mama Cheri saa hizi umkute hapa, sio kweli shoga yangu.
Najikuta tu natamani kumjua zaidi Kelvin.
Baba yake ni mlevi balaa. Yaani ni analewa. Yaani hapa mtaani yeye ndo kama story. Na watoto huwa wanamuita mada.
Unaona ulivyompuuzi sasa. Yaani hapo akili yako ishaenda mbali, umewaza maujinga. Mimi sipo huko bana.
Unasema hivyo asubuhi, ikifika jioni na kukuta kilabuni na kunywa pombe.
Sikuwahi kuisujudia pombe, Kelvin. Nilikuwa nikitoa maelekezo juu ya athari ya pombe. Hiki ni kitu ambacho sikuwahi kukiwaza kabisa katika maisha yangu.
Hapo ndani yangu niliweka nadhiri ya kutafuta pesa ili nije nipate haki yangu niliyopokonywa.
Unataka kusema ilikuwaje mpaka wewe ukawa sasa kama ndo mtu uliyefanya uvumbuzi wa hiyo pombe hapa duniani? Maana unaikaanga kweli kweli baba. Unakunywa kisawa sawa.
Cheli, wait. Hivi yule kijana unamjua vizuri?
Amna, unanichekesha. Yaani hapo ukishaanzaga hivyo tu najua kuna jambo. Haya, niambie kipenzi changu, si unajua mimi ndo msiri wako.
Kwenye imani yangu niliamini ya kwamba nikiwa mkubwa na nikiwa na pesa, jambo kama hilo litakuwa limeisha kwa sababu nitakuwa nina pesa.